Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wito wetu sisi ni kwamba viongozi wajitahidi kutekeleza misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora ni jambo lolote, angalie maslahi ya watu kwanza, maslahi ya watu wengi, si maslahi ya kisiasa yake peke yake. Kiongozi anaposimama apime baina ya maslahi ya kibinafsi na maslahi ya kisiasa, maslahi ya watu wengi. Maslahi ya watu wengi anapoprovoke, anapochokoza mambo, watu wakavamiana, wakaumizana, hapo inakuwa kainfringe maslahi ya watu wengi, kwa sababu yeye tu apate madaraka. Haiwi namna hiyo. Anatakiwa yeye kama inabidi yakose basi yakose, lakini watu wengi wapate. Akifanya hivyo maana ana msingi wa utawala bora. Akifanya vinginevyo vyote maana yake amekiuka misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora inamtaka kiongozi aangalie usalama wa watu wake na faida ya watu wake waliomzunguka, si yake yeye binafsi. Sasa anaanza kusema jambo likampa maslahi yake yeye binafsi ya kiuchaguzi kwa mfano, au ya kiuongozi, lakini lika infringe maslahi ya watu wengi waliomzunguka, hapo kapotoka kwenye utawala bora. Kwa hiyo tunawasihi viongozi sisi kama tume, wakikaa kwenye madaraka yao, kwenye majukwaa yao, wapime maslahi ya watu wengi katika kuongea kwao, katika usalama wa wale watu. Kuna wazee, kuna watoto katika jamii yetu, kuna watu wasiojiweza katika jamii yetu. Ukiinstigate fujo kwa sababu tu wewe upate madaraka, maana yake utakera watu, uta infringe maslahi ya watu wengi katika jamii, na kwa hivyo utakuwa hufai kwa sababu umekiuka utawala bora. Kunapokuwa na tatizo tunasema hapa kuna tatizo, na kazi yetu sisi kusema ni kuiambia tume au kumwambia msajili kwa mfano, bwana wewe, kulikuwa na jambo hili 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 hili, kwa mujibu ya misingi ya haki za binadamu kuna sheria, kuna kanuni hii, au kuna murua huu wa haki za binadamu umevunjwa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.